Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Esther Matiko, subiri kidogo. Kwanza unaipokea taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa Fedha?
Mheshimiwa Spika, nitakuwa sijitendei haki. Sipokei. Mheshimiwa Spika ametoa maelezo yake, nimesema sipokei. Sasa haya ni malipo makubwa ambayo anaenda mpaka inamfikia rais. Kuna malipo mengine madogo ambayo yanapotea ambayo hayamfikii Mheshimiwa Rais. Kama taifa, watendaji serikalini ambao wamepata dhamana lazima waangalie kwa umakini kabisa. Hila hapa ameelezea uzuri, lakini hayo mengine ambayo yanapita yanaleta ubadhirifu, Mheshimiwa Spika, lazima ikemee. Hii ni alarming, tena alarming kubwa sana. Kama watu wanaweza kuwa na guts za kuinflate 49 million dollar, you're talking about 117 billion. It's not a joke. Mpaka yaende, yani wanapitisha bila woga mpaka anaenda kwa rais. Rais. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nataka nizungumzie, Mheshimiwa Waziri Mkuu ameonyesha hapa, na mimi nakubali kabisa kuwekeza kwenye maendeleo ya watu, kwa maana ujenzi wa miundombinu, mashule, hospitalini, vituo vya afya, na umeisema hapa vizuri asubuhi. Lakini kama nchi, kama taifa, hatujaweza kuwekeza na kuweka jicho kwenye rasilimali watu. Mheshimiwa Spika, unaweza ukajenga majengo ya kutosha, usipokuwa na rasilimali watu ya kuendana na majengo uliyojenga, ni kama vile unafanya kitu hakuna. Nitachukua mfano tu wa kwenye elimu, Mheshimiwa Spika. Tuna upungufu mkubwa sana wa walimu, hasa masomo ya sayansi. Mheshimiwa Spika, walimu kwa mfano shule ya msingi tuna upungufu wa zaidi ya asilimia 45. Walimu shule ya sekondari tuna upungufu wa asilimia 51. Na hiyo inakuja kureflect kwenye matokeo yao. Mathalan, matokeo ya form 2 ambayo tuyapigia kelele sana, ufaulu wao kwenye somo la hesabu, Mheshimiwa Spika, unaonyesha upungufu wa walimu ni takriban asilimia 71. Failure yao ilikuwa asilimia 83. Unaweza ukaona zinakuwa directly related. Yaani upungufu wa walimu asilimia 71 una reflect wanafunzi kufeli kwa asilimia 83. Ukija somo la physics, upungufu wa walimu asilimia 77, wanafunzi wakafeli kwa asilimia 82. Ukija somo la chemistry, upungufu wa walimu asilimia 64, wanafunzi wakafeli kwa asilimia 67. Unafikiri private sector wanafaulu kwa ajili ya nini? Miundombinu plus walimu, input zote za ufundishaji lazima ziwepo. Tutajenga majengo, tutajenga ni physical things zinaonekana, they are tangible, wananchi wataona, tupigie makofi, you are doing good job, but in reality you are killing the education of this country. Asante Mheshimiwa.
Asante sana.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.